Hapo.
Hivi unajua uko serious hata kidogo? Umenitoa out then umeniacha huko. Ili iwaje? Yaani unanipeleka sehemu tukaenjoy afu then unaniacha ili iwaje sasa?
I'm sorry, lakini ilikuwa ni surprise.
Hai make sense. Yaani unanipeleka sehemu tukaenjoy then unaniacha unaondoka. Uliwahi nini wanawake zako? Baby, kuna muda nahitaji uwepo wako kuliko hata hivi surprise zako vya kijinga kijinga hivi.
Changamka, changamka.
Kadi hii hapa.
Sasa unanipaje kadi wakati mimi nijua unanipa hela cash, unanipaje kadi sasa?
Sasa lengo la kuleta kadi si ndio kuna hela humu jamani. Ndio maana nimekuletea wewe ndio ukatoe. Nenda katoa hii hapa. Na hakikisha unafanyia vitu vya msingi hiyo hela. Na umo ndani ukatoe 1,000,000 basi. Baadaye naomba kadi.
Sasa mbona hela zenyewe unanipa kama unanipa kwa masimango hivi?
Sio kwa masimango. Hakikisha vitu ulivyoniambia uende ukaifanyie hivyo hivyo. Ukaifanyie matumizi hivyo hivyo.
Alafu utakuja baadaye kuchukua maskani au?
Kadi ndio kuja kuchukua ndio.
Ni hapo ndo usisahau kuja na vile vitu unavyonileteaga vile.
Sasa. Haya.
Let me kiss you.
Ushikwe sasa.
Bye.
Na. Utaniua wewe kijana.
Samahani jamani wapendwa, nilikuwa nataka kuongezea kimoja kusema huduma zote zipo, kuna vyakula, vinywaji, kwa hiyo nawakaribisha.
Asante sana, tumekaribia. Na kuna nini na nini kuhusu vinywaji?
Vinywaji vyote vipo.
Japo sawa, kama ni Fanta na maji na mimi nilete hivyo.
Hamna shida. Haya sawa, hamna shida.
Sawa.
Vya baridi dada.
Haya sawa.
Baby, naomba nipunguzie basi adhabu hata nikuchumie hili hapa. Kole. Tafanyaje sana kupenda? Nitafanya kila kitu unachotaka unajua.
Thank you babe.
Hapo umelizika, si ndio? Tukakae pale juu. Na twende zetu tukakae pale juu. Yeah. Mimi.
Nitamani tuongezee familia moja. Angalau mimi ni mke wangu. Sorry, najua nakukosea mke wangu. Ni uumbaji wa Mungu lakini na ndio maana kwenye Bible Mungu aliandika kwa nendeni duniani mkazaliane. Sawa, tuna familia tushakuwa na watoto wawili, tuongeze na mmoja akawa watatu, si mbaya.
Mimi siwezi kuzaa tena hapana. Umri huu leba.
Mke wangu, mbona mbadilika ghafla?
Watoto si tunao watoto jamani.
Ndio, mbona mbadilika ghafla lakini?
Binafsi hilo sijalizika.
Sawa, kama nimekwaza I'm sorry.
Mbona uko hivyo? Naomba ukae basi. Hii ni sehemu special kwa
Nikae afu iwaje?
ajili yetu mpenzi. Sikia, nimekuleta hapa, nataka tuwe wenyewe, nataka tu enjoy. Kwa naomba ukae mpenzi wangu.
Are you serious?
Why not?
Unaleta sehemu kama hii afu nataka ni enjoy. Mimi kaja kuna marafiki, kuna keki, ni leo siku yetu special na mimi tu enjoy kitajiri.
Baby.
Listen to me. Yaani mimi sio mwanamke wa hivi. Unaleta sehemu kama hii for which purpose? Hebu nisikilize. Mimi siwezi kukaa hapa.
Baby. Kwa nini? Mbona tumetoka huko tuna furaha na unafika hapa una change?
Shida ni sehemu unaoleta.
Hivi unajua nimetumia gharama kiasi gani, nimetumia muda wangu na nini kukuleta hapa. Natumia nguvu kubwa sana kudrive mapenzi yetu.
Hata kama.
Kwa nini unakuwa unanifanyia hivi? Naomba basi ukae hata unisikilize. Baby, please naomba ukae basi.
Anyway, okay.
Usifanye hivyo. Kuwa na huruma basi kidogo. Baby. Baby. Kwa unakuwa hivyo? Unataka kuiharibu siku yetu?
Kuiharibu wakati tayari ushaiharibu mwenyewe.
Unataka nifanye nini? Yaani niambie, unataka nifanye nini? Yaani unataka nifanye nini ili uamini kwamba mimi nakupenda? Unataka nifanye kitu gani? Mimi najaribu kufanya kila kitu, labda pengine unaweza ukaona labda
Baby, hata kama unanimind lakini sio sehemu kama hii lakini. Tumia pesa, unatafuta pesa za nini sasa?
kuna muda tunahitaji kuwa wenyewe, tunahitaji kuongea maisha yetu binafsi. Hatuhitaji watu, tunahitaji sehemu tulivu. Mimi nikajua labda pengine unaweza kwa nini lakini unakuwa hivyo? Kuna wakati natamani muda mwingi niwe na wewe, lakini siwezi kuwa na wewe kwa sababu bado sijapata kibali, unajua. Baby, kabla tuende kupanda farasi, naomba uniambie, uko tayari kuolewa na mimi?
Baby, lakini si nikwambia tutaongea nyumbani.
Yaani inamaanisha kwamba sitaki tena kuiba. Natamani mimi nije kwa wazazi wako, wanijue, nipewe idhini, ikiwezekana tufunge ndoa.
Baby, sitakuwa na amani unajua kwenye out kama.
Basi nisikilize, tutaongea nyumbani.
Naomba usiniharibie siku yangu ya leo. Please, naomba ongea kitu.
Sihitaji kuiharibu, lakini sinaonyesha kwambia mpenzi wangu tutaongea nyumbani. Hapa tumekuja kuenjoy, si ndio? Tuenjoy, then tukifika nyumbani mambo mengine yanafuata. Kuku wako maana ya nini?
Sasa tusimame twende.
Okay.
Sawa. Umenielewa?
Nimekuelewa afu mume wangu ona farasi yule pale, mimi nataka nikapande.
Ndio. Unaenda kupanda wewe na umri huu jamani.
Farasi si yule pale jamani, napanda.
Haya sawa, utaenda mke wangu.
Nikajua unakataa.
Sawa. Nakupenda sana mke wangu. Sawa.
Twende bana.
Ah, utaenda kupanda wewe. Mimi umri wangu nikidondoka nikivunjika hapa, viungo vyangu haviwezi kuungana hivi. Nishakuwa mzee tayari.
Ah.
Sawa mke wangu.
Sawa, twende basi.
Sema mimi nitakaa kwa mbali nitakuwa na kurekodi. Unaonaje hiyo?
Wewe unanisnap.
Haya sawa mke wangu. Oh, nini wewe basi mke wangu? Mbona kwa nini? Oh, jamani, umri uzee unao. Umetutupa mkono. Oh.
Tembee awaongoze.
Nielekeze namna ya kutembea naye. Eti kutembea naye, nitatembea na farasi.
Ah, you fucking fucking crazy. Come to me, come to me. You guys.
Na kwanza mlegezee kidogo. Okay.
Au nijiwe hiyo. Nilikuwa kama pita nyuma haya kama kana
Yaani kwamba ikae kwenye leti. Unajua hiyo farasi anajua Kiingereza.
Thank you.
Hatari hapo.
Baby, go on sky.
Yeye ni sweet. Au nani? Sasa huyu tunamtembezaga namna hii, sawa?
Baby, acha ujuaji.
Hatuna mimi nani nilikuwa nani? Baby.
Yes, baby.
Unapenda wao wewe?
Shida za nini mie?
Eti na hiyo mtoto mzuri kama ndio unapata una enjoy.
Baby, nataka kwenda toilet.
Mbali hivyo nikupeleke basi.
Pale tu mimi naenda.
Kwa nini unataka kupeleka? Au kuna mwanaume kule?
Hivi unafikiri kuna mwanaume wa kukuzidi mpenzi wangu? Hayupo.
Ah, basi hapo kama umesema hivyo mimi nakuruhusu endelee.
Okay. Take care.
Yeah, okay.
Hivi unajua wewe uko serious hata kidogo? Umenitoa out then umeniacha huko. Ili iwaje? Yeye unanipeleka sehemu tukaenjoy afu then unaniacha ili iwaje sasa?
I'm sorry, lakini ilikuwa ni surprise.
Hai make sense. Yaani unanipeleka sehemu tukaenjoy then unaniacha unaondoka. Uliwahi nini wanawake zako? Baby, kuna muda nahitaji uwepo wako kuliko hata hivi surprise zako vya kijinga hivi.
Baby, I'm sorry. Naomba ukae basi afu tuzungumze ukiwa umekaa.
Unajua vitu vingine haviji kabisa hata ukivifikiria.
Baby, basi naomba upite hapa ukae.
Haya sawa basi, sawa ndio ushaniacha hivyo. Unajua nini kimenitokea huko? Ningepigwa sasa hivi ningekuwa nimeumia.
Ungepigwa na nani sasa tena?
Okay, let me tell you. Mimi nimekutana na mwanamke kule, simjui hatujuani, kanijia juu, ananifokea, sijui ananigombeza kitu gani. Mimi hata sielewi ile situation. Alafu then nakuja nikusimulie What happened? Haupo.
Baby, I'm sorry, lakini nilifanya hivi vitu vyote kwa ajili ya mapenzi, ni kusurprise tu.
Unajua iko sawa lakini
Ni nani kafanya hivyo kwanza?
bwana mimi simjui, ni mdada tu.
Kingine kuhusiana na yule mwanamke ambaye umekutana naye huko. Achana naye. Unajua kuna watu wanawake wengine wanakuwa na wana upuuzi wao. Kuna wanaenda kule wana stress zao. Sio sawa na sisi tulivyoenda kuenjoy.
Basi yameisha hayo. Tufanye kitu tuleta hapa.
Baby, unataka ufanye nini sasa? Sasa usubiri mimi nikupe maelekezo.
Ehe, niambie.
Kwanza sikiliza. Kwanza sitaki nikuone una hiyo mood. Sawa. Cha kufanya relax, alafu then usubiri kwa ajili ya hiyo surprise.
Nimesha relax, unataka relax nini?
Ndio kitu ambacho napenda kutoka kwako, yani unajua kuchange, unajua kucheza na akili yangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo unajua kunichokoza ili eh?
no, mwanangu huwa haiwi hivyo. Sawa.
Sawa.
Baby. Nakumba kitu.
Kitu gani?
Utakubali?
Kama kizuri.
Okay, fumba macho.
Nifumbe macho tena.
Yeah, ni surprise, utaki kuona. Nimekwambia usifungue macho.
Umeshtua.
Nakushtua na nini? Fumbua. Unaona nini?
Sina kuona wewe.
Kweli? Yeah. Mimi ndo zawadi yako.
Oh, shit. Kwa ndo zawadi yangu.
Hujapenda?
Haya, basi nimependa.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, mimi nimependa.
Kweli?
Sasa hivi niko sawa hii.
Naomba hiyo bahasha. Baby. Hiyo ilikuwa ni surprise yako ya kwanza.
You.
Chukua hii. Ah, usifungue.
Ah, sisi fungue tena.
Sikia. Utafuata maelekezo sasa.
Sawa, maelekezo.